Our God who is our help in battle. Mungu atusaidiaye katika vita zetu. Hebu na tuombe katika jina la Yesu. Na kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nzuri umetupatia tena ya kuweza kuwasiliana na kuonana na wasikilizaji wetu wa mitambo hii ya Central FM 97.1. Na kushukuru Mungu kwa sababu umekuwa pamoja nasi kila mahali tunapoenda. Mungu umetukuka, umeinuliwa, umeabudiwa. Wiki mzima Bwana umehifadhi wasikilizaji wetu walio katika mji huu na walio nje ya mji huu, walio katika nchi hii na wanaotufuata kwa mtandao wakiwa nje ya taifa letu. Tunakushukuru kwa sababu yao, na kila mmoja Mungu ambaye amekuwa akibarikiwa na kipindi hiki, kila mmoja amekuwa akibarikiwa na Central FM, tunawaombea baraka zako Mungu zikawafuate, zikazidi kumiminika katika maisha yao na katika nyumba zao, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu ya mitambo hii, tumezidi kuibariki, tumezidi kubariki wafanyikazi, tunaombea wakurugenzi, tumezidi Bwana kusema ya kwamba Central FM itaishi kuwa ya baraka kwa watu wengi na kwa mataifa mengi katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliyebariki taifa letu. Wewe ni Mungu tufunikae na utukufu wako Bwana katika nchi hii na katika kaunti yetu ya Laikipia. Wewe ni Jehova, uitwe Mungu kwa sababu unastahili sifa zote, unaita visivyo na vinakuwa. Wewe ni Mungu ambao hutengeneza njia mahali hakuna njia. Tuomba sifa zote na utukufu zikurudie, maana wewe ni Mungu ambao unaenda kutenda mema. Msikilizaji wangu mahali alipo siku ya leo, yeyote ambaye anasikiza sauti yangu siku ya leo, naomba ya kwamba neno hili Mungu halitaanguka bure, bali litabadilisha maisha ya mtu, likaponya mtu aliye mgonjwa, likapatia mtu tumaini ambaye amekata tamaa, likainue mtu aliyefinyiliwa, na jina lako Mungu likabarikiwe na kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Hivyo asubuhi ya leo ningelitaka kushiriki nasi juu ya the God who is our help in battle. Mungu atusaidiaye katika vita. Huwa ninapenda kusema ya kwamba hatuna haja ya kuombea vita zikuje, kwa sababu kwa mtu ambaye aliyemjua Mungu, kwa mtu ambaye aliyeingia katika jeshi, hana haja. Mtu ambaye amesajiliwa katika wanajeshi haombi ya kwamba kukapiganwe, haombi ya kwamba ataenda vita. Vita inakuwa ni automatic. Ni vizuri kuelewa ya kwamba tuko katika jeshi la mbinguni. We are soldiers in the army of the Lord, na hatuna budi ya kwamba siku moja ama kesho, kesho kutwa, siku ya jana ama leo ambao nazungumza hapa, kuna mtu ambaye anapitia katika vita kali, na naomba ya kwamba siku ya leo nikawe wa kukusaidia ama nikawa kutumiwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Nataka tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Ni maandiko ambayo tunayajua sana, hadithi ambayo nitakuwa nazungumzia leo hapa na pia kule kanisani, niweze kusaidia mtu ambaye anayepitia kwa vita, niweze kusaidia mtu ambaye kuna vita inayokuja ambaye hata uoni. Kuna mambo inakuja mbele yako, kuna mambo unayopitia mazito, hauna nguvu, hauna uwezo, lakini nimekuja nikuambia asubuhi ya leo, we serve a God who is our help in battle. First Samuel chapter 17 and verse number 25. Kwa ibada hii nataka nisome 25 mpaka 32, alafu tutaendelea tukiwa kanisani na Mungu atawabariki sana. First Samuel chapter 17 verse 25 inasema, so the men of Israel said, have you seen this man who has come up? Surely he has come up to defy Israel. And it shall be that the man who kills him, the king will enrich him with great riches, will give him his daughter and give his father's house exemption from taxes in Israel. Then David spoke to the men who stood by him, saying, what shall be done for the man who kills this Philistine and takes away this reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? And the people answered him in this manner, saying, so shall it be done for the man who kills him. Now Eliab, his oldest brother, heard when he spoke to the men. And Eliab's anger was aroused against David, and he said, why did you come down here? And with whom have you left those few sheep in the wilderness? I know your pride and the insolence of your heart, for you have come down to see the battle. And David said, what have I done now? Is there not a cause? Then he turned from him toward another and said the same thing. And these people answered him as the first.
Now when these ones of David were spoken and heard, they reported them to Saul, and he sent for him. And he sent for him. And David said to Saul, "Let no man's heart fail because of him. Your servant will go and fight. Your servant will go and fight with this Philistine." Nataka siku ya leo niwe na mtu ambaye atasema your servant will go and fight, kwa sababu kuna vitu ambavyo havitakuja mpaka kuwe na vita mahali katika jina la Yesu. So I want in this nimegawanya ujumbe huu mara mbili kwa sababu tuwezi maliza yote hapa kwa sababu ya time, but I have divided it in two portions in this session. Nitakuwa nazungumza juu ya the place of battles in our lives, na kule kanisani nitakuwa nazungumza about the winner's mentality. The winner's mentality. Our God helps us. Number one, nataka tuzungumze juu ya the place ama nafasi ya vita katika maisha yetu. The place of battles in our lives. Daudi anauliza swali pale mstari wa 29, akasema, David said, "What have I done now? Is there not a cause?" Kwani hakuna sababu ya mimi kuwa katika uwanja huu wa vita? That is what David is asking his brother. Is there not a cause? Is there not a reason? Kwani Mungu amenitoa mahali, amenitoa nyumbani, anilete hapa without any reason? There is a cause. Na my brother, my sister, mahali unanisikia asubuhi ya leo, nataka nikuambie kuna sababu ya kwamba ni wewe uko mahali ulipo siku ya leo. Kuna sababu ya kwamba ni wewe unapitia mambo unayopitia siku ya leo. Kuna sababu ya kwamba ni wewe unapigana vita na watu ambao hamuulizani chochote. Kuna mambo watu kuinukia mpaka unashindwa, hawa tunaulizana nini? Yaani tumetoana wapi? Unajaribu kufikiria unakosa, lakini unapotoka watu wamekuinukia. Unapopiga kona moja watu wameanza kukusengenya. Unapopiga ya pili shetani ameinukia watoto wako. Unapopiga ya tatu mume wako naye amevamiwa na shetani. Yaani kuna vita upande zote. I want to tell you my brother, I want to tell you my sister, there is a cause. Kuna sababu, na kile ambacho nataka nizungumze nawe siku ya leo, ninataka nimalize ujumbe huu ukisema kama Daudi ya kwamba your servant will go and fight this Philistine. Nataka niwe na wandanda ambao watasema nitasimama nipiganie vita kwa sababu ya nyumba yangu, nitasimama nipigane kwa sababu ya watoto wangu. What am I saying? Ninasema ya kwamba Mungu tunayemtumikia atakayetusaidia is a God of war. Musa alifika mahali in Exodus chapter number 15, wakati ambapo wamevuka bahari ya Shamu na wakaenda ng'ambo ya pili, si wale watu ambao ni wa Misri walijaribu kuwafuata, na maandiko inasema ya kwamba walipoingia katikati ya bahari, Musa aliinua fimbo yake, na Mungu ambaye ni shujaa wa vita, maandiko inasema aling'oa magari ya farasi ya wanajeshi wa Farao miguu, wakakwama kwa mawe katikati ya bahari. Na wakati Israeli wamevuka ng'ambo ya pili, Mungu akamwambia Moses, inua tena hiyo fimbo. Wakati aliinua fimbo ile akaielekeza kwenye bahari, wanajeshi wote wakazama ndani ya bahari ya Shamu. Na sura ya 15 Musa akaimba wimbo akasema, I will sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. The horse and its rider he has thrown into the sea. That is chapter 15. Niko mstari wa pili sasa, inasema the Lord is mighty in strength and he will sing, and he has become my salvation. He is my God and I will praise him. Musa anasema ya kwamba tunaye Mungu ambaye ameweka farasi na waendeshaji wa farasi wote amewazamisha ndani ya maji. Why? Because he is a mighty man of war. Musa anasema the Lord is a man of war. The Lord is his name. Msikilizaji wangu, Mungu tunayemtumikia is a God of war. Ndio sababu hata mbinguni kuna wanajeshi. Wakati watu walikuja wakashika Yesu, Yesu wakati Petro alijaribu kumdefend, alimuuliza, kwani unafikiria mimi siwezi ita jeshi kuu, a host of angels from heaven, wakuje wanisaidie? Ukisoma kitabu cha Ufunuo Maandiko inasema ya kwamba war broke in heaven, wakati shetani aliinuka mbinguni kinyume na Jehova. Maandiko inasema ya kwamba and war broke in heaven, yani vita ikapiganwa mbinguni, kumaanisha ya kwamba kule mbinguni malaika aitwaye Michael yuko pale na jeshi la mbinguni, kazi yao ni kupiga vita. Na nataka nikuambie msikilizaji, hata leo hao wanajeshi wetu makao yao headquarter iko mbinguni, lakini utendaji kazi wao ni katikati ya watu wa Mungu. Maana maandiko inasema the angels are ministering spirit, makao yao headquarter iko mbinguni, lakini kutenda kazi kwao ni katikati ya watakatifu, kumaanisha ya kwamba wakati wote vita inapoinuka, there is an angel, kuna malaika ambao they are at your disposal, wako tayari kupiga vita kwa sababu ya mtakatifu. We are serving a mighty God. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, wakati ambapo mtakapovuka na mfike katika nchi ya Kanana, mtakumbusha watoto wenu ya kwamba the God of heaven, in Deuteronomy chapter number 6 verse 21, ya kwamba God of heaven delivered us from the hand of Pharaoh with a mighty hand. Ni vizuri msikilizaji kuelewa ya kwamba wana wa Israeli hawakutoka Misri Farao akitaka. Hey, haleluya! Hawakuondoka Farao akiwa anataka, ni kulazimishwa, alilazimishwa awaachilie. It was by force ya kwamba these people have to go, otherwise Egypt itaisha. Watu wakafika mahali wakaanza kupembeleza Farao, wakamwambia Farao, please, nchi yetu inaisha, wachana na watu hawa waende. Nzige wamekula mashamba yetu, inzi wamekuja tumewaona, chura wamejaa kila mahali, rena mto wetu River Nile umegeuka ukawa damu tukiwa tunaona the hela, yani ile dhoruba imekuja, mazao yetu kwa shamba hakuna. Sasa ni wazaliwa wetu wa kwanza wamekufa. Wakamwambia Farao, please Farao, achana nao watu waende, tutamalizikia hapa. It was by the mighty hand of God. Farao hakuwaachilia waende akiwa anakula lunch, aliwaachilia waende akiwa analia. Ndio maana natangaza siku ya leo ya kwamba kila Farao aliyeshika watu wa Mungu, kila Farao aliyeshika mtu anayenisikia siku ya leo, hawatakuachilia wakitaka. Umewapembeleza muda wa kutosha. Musa alipembeleza Farao for long, akija kila asubuhi anamwambia please let the people of God go. Farao anafika pale anageuka. Musa anakuja tena anamwambia please, waachilia watu wa Mungu waende. Farao anauliza, who is that God? Huyo Mungu ni nani? Musa anajaribu kumpembeleza, halafu jioni Farao amegeuka. Siku moja maandiko inasema ilifika mahali Musa akakasirika, Farao akainuka, Musa akainuka. Farao akamwambia Musa, sitaki kuwahi kukuona tena na macho yangu. Musa akamwambia, it is true Farao, I tell you, hautawahi kuniona tena, tumemalizana leo. Wakati huo huo, kumbe jeshi la mbinguni linaachiliwa, wanakuja kumaliza wazaliwa wa kwanza wa Farao, kutoka nyumba ya Farao kwenda kwa mfanyikazi wa Farao na Misri yote, mzaliwa wa kwanza wa mtoto na ng'ombe na mbuzi na chochote kilichobaki kikaisha. Watu wakaambia Farao, please wachilia watu hawa waende. Kuna mtu ambaye anatangazia leo, umepembelezana vya kutosha. Leo tumekuja kuita Jehova Mungu wa vita, haachilie jeshi lake. Umepembelezana enough. Watu ambao hawakuelewi, hawajui Mungu unayetumikia. I am praying as I pray today here and as I pray in the church, may people see the hand of God that works in your life. Mtu aseme amina mahali ulipo. Nimekuja niinue imani ya mtu siku ya leo ya kwamba Mungu tunayemtumikia is not a coward. Mungu tunayetumikia is not a weakling. Daudi akasema ya kwamba he is mighty in battle.
Psalm 24. He is mighty in battle. Anasema, "Oh you gates, open up, kwa sababu the Lord of the host is coming up. He is mighty in battle." Alimalizana na Farao, akamalizana na Nebukadneza, akanyorosa Herode, na nasema hata siku ya leo wale ambao wameinuka kinyume na mapenzi ya Mungu, kila pepo, kila mchawi, kila mganga, yeyote aliyeinuka kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, nasema enough is enough. May the mighty hand of God be revealed. Wakati wowote ambao kuna kitu unataka kufanya, kuna level unataka kwenda, be prepared for battle. Kama hautaki vita, na huwa napenda kuambia watu kanisani, kama hautaki vita, basi usifanye chochote. Ukitaka amani ya siku zote, basi wewe kaa mahali ulipo, lakini siku ambayo utaamua kuondoka, utaamua kukanyanga hatua moja, be prepared kwa vita itokayo ndani na vita itokayo nje. Mtu ambaye anaitwa Paulo aliambia kanisa la Waefeso ya kwamba najua nitakapoondoka mbwa mwitu watakuja, wengine watatoka katikati yenu na wengine watatoka nje, lakini sikilizeni ya kwamba kuna Kristo, msalaba wa Yesu. Kwa msalaba wa Yesu tumeshinda. Maandiko inasema tumemshinda shetani kwa neno la ushuhuda na damu ya mwanakondoo. Nilipata kuelewa jinsi ambavyo ndege hufanya kazi, nikajua ya kwamba kumbe ndege haiinuki tu, kuna forces ambazo zinafanya kazi to resist the flight of an aeroplane. But I came to understand ya kwamba ndege iko na nguvu mbili kuu, iko na the power that we call the power of the lift and the power of the thrust. There is the power of the lift and the power of the thrust. The power of the lift ni nguvu ambazo zimewekwa ndani ya ndege, ambazo ndege ikianza kuondoka zinashinda uzito wa ndege na zinaweza kuinua ile ndege itoke kwa ardhi ama kutoka kwa ile runway. So the power of the lift must be stronger than the power of the aeroplane, than the weight, kuliko uzito wa ndege. Na nikaelewa ya kwamba when the power of the lift overcomes the weight of the aeroplane, wakati unaona ndege kwa runway, maana wakati ndege inaguruma inaanza kukimbia kwa runway, sisi tunafikiria ya kwamba ni mbio tu inakimbia. I came to understand ya kwamba wakati ndege iko kwa runway inaenda mbio, kumbe kuna vita inapiganwa. The power of the lift is fighting the weight of the plane. The power of the lift is in battle at that time. Watu walioko ndege wanaenjoy, wameweka maheadphones, wameanza wanasema the flight is on. Kumbe kule ndani ya ndege kuna vita. Ndio maana hata siku ya leo kuna mtu ambaye anakuona anakusherehekea, kumbe ndani yako kuna vita unapigana. Glory be to God for that battle, kwa sababu leo nimekuja nikuambie our God who is our help in battle will see you through. Na nikaelewa ya kwamba when the power of the lift overcomes the power, the strength or the weight of the plane, ile ndege inaanza kuinuka. Na ile ndege inapoanza kuinuka, the power of the lift must take that airplane katika maeneo against all forces of the wind. Wakati ndege inapanda juu, inaanza kupigana na upepo. Huku chini ilikuwa inapigana na uzito wake, ikianza kupanda juu, inaanza kupigana na upepo. That is when the power of the thrust begins to work against the power of the drag. Ile nguvu za upepo zinaitwa the power of the drag. Kuna nguvu zinaitwa the power of the thrust ambazo lazima zishinde the drag, ili kwamba ndege ishinde uzito wa upepo na ianze kusonga. Ninakutangazia siku ya leo, you must overcome the weight, you must overcome the drag. Drag yako ama mvuto wako wa kukurudisha nyuma inaweza kuwa ni laana, lazima uishinde kwa jina la Yesu.
Your drag, ama nguvu zako za kukurudisha nyuma, inaweza kuwa ni kusoma haukusoma. Ninasema kwa jina la Yesu aliye hai, you must overcome the drag in the mighty name of the Lord. Na kutangazia siku ya leo, when you begin to move forward, be prepared for battle. But glory be to God ya kwamba we have a man of war, ya kwamba we have a mighty God of battle. Na huyu Mungu tunayemtumikia is not a weakling. Mungu tunayemtumikia sio mtu wa kushindwa, hajawahi kushindwa, na nakutangazia leo, hata kwa maisha yako hatawahi kushindwa. Sema amen. Maandiko inasema ya kwamba wakati ambao Daudi alitumwa na baba yake kule vitani, alifika kule akipelekea ndugu zake chakula. Baba yake amekaa nyumbani. Daudi ni mzaliwa wa mwisho, kwa hivyo ndio wanabaki na baba nyumbani. Ndugu zake wanaenda kwa vita, na siku moja baba yake Daudi akamwambia, chukua hii chakula, pelekea ndugu zako kwa vita, halafu utaniletea ripoti ya jinsi ambavyo vita inaendelea. Baba yake Daudi anaitwa Jese, hakuwa anajua ya kwamba anamwachilia Daudi aende akapigane. Jese hakuwa anajua ya kwamba Daudi atakaporudi nyumbani hatarudi akiwa yule aliyekuwa, anarudi akiwa mtu aliyebadilika. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kuna vita ambayo unapigana, ukirudi hautarudi vile ulienda. Ndio maana Yesu alipobatizwa aliondoka nyumbani watu wakisema huyu ni kijana wa Yusufu na Mariamu. Luke chapter number 4. Lakini maandiko inasema wakati alimaliza kubatizwa hakurudi nyumbani, alienda kwa vita, alipanda jangwani na siku 40. Huwa napenda kuambia watu, I'll be speaking about this in the victor's mentality, ya kwamba mara nyingine katika vita lazima kuwe na wakati utajipata peke yako. Daudi anasimama, anaenda kwa vita peke yake. Yesu anaenda jangwani peke yake. Na upenda kuambia watu ni vizuri kujua ya kwamba Yesu alikaa jangwani 40 days. Hakuna mtu alimtembelea, mama yake hakumtembelea, ndugu zake hawakumtafuta, hakuna mtu aliuliza kwani ndugu yetu alienda wapi. For 40 days and 40 nights Yesu yuko kwa vita zake. Anasema hizo ni vita zako ambazo Mungu atakusaidia kushinda. Rafiki wake hawakuuliza kwani ndugu yetu alienda wapi. Mgeni wa kwanza wa Yesu after 40 days alikuwa ni shetani. Imagine after 40 days of trouble, 40 days of pain, 40 days ya njaa, yule mgeni Yesu anapokea wa kwanza ni shetani. My God. Nasema ya kwamba we serve a mighty God. Hata katika situation ya njaa Yesu alimshinda shetani. Nasema even in your situation, unaniambia Bishop, sina pesa ya kuja kanisani, tembea miguu. Even in that situation you can still overcome the devil. Unasema mimi sitaki kwenda kanisani, hata sadaka sina. In that situation you can overcome the devil, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko shetani aliye duniani. Nasema ya kwamba there is a cause for your battles. I want to give you some 5 things. Nimalizie kipindi hiki because of time. The cause of battle. What is the position? Nafasi ya vita kwa maisha yako ni gani? Mimi hupenda kuzungumzia vita. I like battles because I know they have a part in my life. Kama sio vita tulizopigana, hatungelikuwa jinsi tulivyo siku ya leo. Oh, there is a part of battles in your life. My sister, ndugu yangu, dada yangu, usitoroke vita. As I speak on victor's mentality, nitakuwa na kuambia siku ya leo ya kwamba you cannot win a battle that you are not ready to confront. Don't run away from battles. Maandiko inasema we are eagles. Sisi ni tai, na nimekuambia mara ingine hapa tofauti ya tai na kuku. Kuku utoroka dhoruba. When the storm come, kuku zinaingia kwa kibanda, but the eagle does not go to the nest. When the storm come, eagle hutumia hiyo mawimbi, eagle hutumia hiyo upepo kuipeleka viwango za juu. Mimi nakuombea siku ya leo ya kwamba mawimbi unayoyapitia, upepo Upepo unaovuma kwa maisha yako uitumie kwenda a new level in your life in the mighty name of Jesus Christ. What is the place of battles in your life? Number one, battles review you. Vita ukutambulisha. Battles review you. The battles that you fight ndizo ambazo ukutambulisha. Daudi alienda kupelekea ndugu zake chakula akiwa mtoto wa Jese, lakini alitoka katika ile uwanja wa vita akiwa a mighty man of war, akiwa ameitwa na Saul na akaambiwa kutoka leo you shall be my armor bearer. Alienda akiwa mbeba chakula, alirudi nyumbani akiwa armor bearer wa Saul. What am I saying today? Ya kwamba kuna vita unazopitia ambazo ndio kitambulisho chako. That is your identity card. Hiyo vita ndio itakufanya watu wakujue. Oh my Father, kuna watu ambao kuna mambo unayopitia, kumbe that is your introduction story. That is what will introduce you to the world. Oh hallelujah. Watu watakapopiga vita, mapepo yatakapoinuka, wachawi watakapoinuka, watu watakapokugeuka, that is your introduction story. Kuna watu hawakujui, watakujua katikati ya vita. Kuna watu hawajui jina lako, watakujua wakati utashinda hiyo vita. Watu watasema, hatukuwa tunajua unaweza mambo haya. I come to say to you that battles will introduce you. Glory be to God. They will introduce you as a person ambayo unaweza kuvumilia. They will introduce you as a person who have a God. They will introduce you as a person ambaye anajua Mungu wake. Maandiko inasema those who know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Paulo akatuambia kitabu cha Waefeso, kuweni hodari na muwe hodari katika Bwana na katika nguvu za uwezo wake. Your battles are your introduction to the world. Kuna mambo unapitia, hata hiyo ugonjwa unapigana nao, ninasema utakapopona my sister, itakuwa ni introduction. Watu watakuwa wanasema fulani aligonjeka, wengine hata wamesema umekufa, wengine wanakuja kukuona hospitali, wakifika nyumbani wanasema mahali tumemwacha ni yeye na Mungu. Oh, may that battle introduce you to the world. Wakati utatoka kwenye hicho kitanda cha ugonjwa, usimame. That battle will be your identity. It will introduce you to the world. I declare today in Jesus' name ya kwamba vita unazopitia sio za kukumaliza, ni za kukutambulisha. Kuna watu watakaokuja waseme, tuliweka mikutano kinyume na wewe, hatujui hizi nguvu zako zinatoka wapi, tulijaribu kukupiga lakini tukashindwa. May that battle you are going through in your business, umeweka biashara yako, watu wanaipiga right left, wengine wamesema unauza vitu fake, wengine wamesema hata hawajui hiyo pesa unatoa wapi, wengine wanasema kuna vitu ziliibiwa mahali na inaonekana ndizo unauza. Nisikie ya kwamba that they are introducing you wakati wanazungumza juu yako. Ndio maana upenda kuambia watu backbiters are good for us. Why? Kwa sababu Muingereza ama the Englishman hakuwaita front biters, aliwaita backbiters. Hakuwaita front biters, aliwaita backbiters, wasengenyaji wa Kiswahili, aliwaita backbiters. Na wakati kila mmoja wako na mahali ulipo siku ya leo uanze kundungwa mgongo wako, utaanza kusonga mbele, hauwezi rudi nyuma, maana huko nyuma kuna mtu anakuuma. Ndio maana wanaitwa backbiters. Ninakutangazia ya kwamba backbiters walikuja kumbite your back ili kwamba wakusongeshe mbele. As they bite your back, unasonga mbele. I declare to you today, may that battle introduce you to the world in the mighty name of Jesus Christ. Waliosema hautawahi na kuwa na mazuri, may That battle you have fought in prayer. Mwingine uliambiwa hauwezi kujenga nyumba, ukaapa ukasema they shall know who I am. Mwingine ukaambiwa hautawahi kuolewa, fight that battle in the spirit. Mwingine uliambiwa hautawahi kupata mtoto na watu wamesema huyu ni tasa. I come to declare today, as you fight that battle in the spirit, it shall introduce you to the world. That is why Hannah was introduced to the world by a battle of Penina. Oh my Father. Tunasoma Hana kwa Biblia leo kwa sababu ya Penina. Kama hakukuwa na Penina, hatungesoma habari ya Hana. After all, kulikuwa na wamama wengine wengi sana tasa, lakini hatukuambiwa stori zao. Tuliambiwa stori ya huyu aliyepiga vita vya Penina miaka na miaka na miaka. I come to say to you in the name of Jesus ya kwamba hiyo vita si ya kukumaliza. That battle is to introduce you to the world. Mtu aseme amen. Number two, battles. You need to understand that your promotion is tied up to the battles you fight. Listen to me. Your promotion is tied up to the battles that you fight. Great men of war are not known by the stars they carry. They are known by the scars they bear. Ndio maana hata Paulo anasema kuanzia sasa mtu asinitaabishe tena, kwa sababu niko na alama za Kristo. Alama ndio zinakutambulisha, alama ndio zinakupea promotion. Wakati wanajeshi wanapewa promotion, kuna rekodi zao ambazo huangaliwa. Wengine wanaambiwa walikuwa kwenye vita ya Somali, wengine walipigana Afghanistan, wengine walikuwa vita mahali fulani, wakaenda vita Kongo. Wanaporudi, kinachoangaliwa ni vita waliopigana. Hakuna general ambaye atapandishwa cheo bila kupigana vita. Kuna Wakristo wengi leo, oh, hautaki kupiga vita. That's why you remain in the same place all the time. Maandiko inasema vita zetu sio za mwili na nyama, bali ni vita katika ulimwengu wa rohoni. Lazima uwe tayari kupiga vita in the spiritual realms ili kwamba ukapata your promotion. I declare to you today ya kwamba your promotion is tied up to the battles you are ready to fight. Oh, glory be to God. Nataka uelewe ya kwamba there was no promotion for Daniel mpaka ashinde vita kule kwenye simba. Oh, Shadrach, Meshach, Abednego kabla hawajawekwa kwa moto walikuwa wanaitwa young men. Young men, vijana, kabla hawajaingizwa kwa moto makabozia, walikuwa wanaitwa these young men, these young Jews, these young Hebrews. Hawataki kusikia kile mfalme unasema. These young men, kabla hujapigana vita, watu watakuita this young girl, this young woman, this young boy. Listen to me, baada ya kutoka kwenye moto, hiyo title ilisahulika. How can you call somebody ambaye ametoka kwa moto, ambayo miungu yenu haiwezi kuzima, ambaye hata wale waliowaingiza kwa moto walichomeka? They can no longer be called young boys. Nisikie wewe unayepigania title, wacha kupigania title kanisani. Fight a battle, the title shall automatically come. Wacha kupigana na watu ati oh, mimi hawanitambui. Hauhitaji kutambuliwa, ni vita unahitaji kupigana. Makabozia, wakati ambapo Daudi anaingia kwa ile vita, anaingia as a boy, lakini anatoka kwa ile vita not as a boy. You listen to me, your promotion is tied up to the battles you are ready to fight. How many battles are you ready for? Hacha vita kanisani, hati huyu amekuja, amepandishwa, amefanywa. How many battles are you ready to fight? Umepigania hiyo kanisa miaka mingapi? Dada, mahali ulipo, umepigania hiyo nyumba ya Mungu miaka mingapi? What battles are you fighting? Listen, your promotion is tied up to the battles that you fight. Mimi hupenda kukaa na watu ambao wanafanya taaluma mbalimbali, and one of the profession that I love ni profession ya mawakili. I love lawyers kwa sababu mawakili saa yote wanasoma, mawakili saa yote utawakuta na mafiles. Natembeanga rafiki yangu mmoja wakili, namuuliza, do you want to tell me ya kwamba hizi file zote umepanga hapa, yani unajua hizi kesi zote? Ananiambia hata nikiitwa saa hii niambiwe leo ni case number 47/2, I know what I'm going to say. He is ready to fight it out.
Saying to you, my brother, my sister, mahali ulipo, ya kwamba promotion yako imeunganishwa na vita ambazo utakazopigana. Hallelujah. Number three, because of time, listen to me. The known battles prepare you for the unknown battles. I have around 10 points to share today. I want to share just 5 tufungie hapa. The known battles will prepare you for the unknown battles. Vita ambazo ushajua. Haha, maana kuna tofauti kati ya enemies and the foes. There is a difference between an enemy and a foe. An enemy will face you na ujue ya kwamba huyu ni adui yangu. Utajua ya kwamba huyu ni adui. But there are enemies ambao hawakuji life life. Kuna maadui hawakuji mchana. Kuna maadui wanajificha, wamejivalisha ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. You don't know those hidden battles. Kunao wanakuja mnakula pamoja. Yesu alisema ya kwamba tutakayeweka mkono naye kwa sahani kuchukua chakula, that is the one that is going to betray me. Let me tell you, kuna maadui unaowajua na wengine hauwajui. Kuna maroho umeshajua na zingine ambazo haujui. I want to tell you, the place of battles in your life is that the battles that you know prepare you to fight the battles you do not know. Say amen wherever you are. Daudi alipigana kule kichakani na simba na dubu. Ilimtayarisha kukutana na Goliath. Listen, kabla ya simba na dubu usijaribu Goliath. Kabla ya kwenda vita ya Goliath, hakikisha kuna simba na dubu umeshughulikia. Wengine unataka kushughulikia Goliath na bado vita za kwako, vita ambazo unajua, vita ambazo unajua life life, hizo hautaki kupiga, unataka kuanzana na Goliath, atakumeza. He will take you for supper. Listen to me, fight the battles you know as a preparation for the battles that you do not know. Let me finish with number 4 because our time I see is over kabisa. Number 4, battles are meant to make you and not to break you. The battles you fight are meant to make you and not to break you. Listen, kila vita unayopigana imeundwa ikutengeneze mahali fulani. Kuna watu hata utumwa kwa maisha yako na sio mengine, hata sio shetani. Kuna vita ambazo unapigana zikutengeneze wewe. Kuna mambo Mungu anataka irekebike kwa maisha yako. I'm speaking about this father. Kuna vitu Mungu anaweza tumia kwa maisha yako. Wewe unapokaa pale unalia, unasema nitakufa, lakini unasema let me fight on. Kumbe kuna vitu Mungu alitaka zikutoke. Oh, hallelujah. Dada mmoja aliniambia alikuwa na hasira sana mpaka akakutana na mwanaume ambaye ako na hasira yake times 3. Akifikiria yeye ukasirika, ndiye alikutana na mtu ambaye anaweza kukasirika, so ikabidi yake iishe. What am I saying? Kuna mambo ambayo unaweza kupitishiwa na Mungu kwa sababu kuna vitu anataka kutoa ndani yako. Hati unafikiria unakasirika, hati unaweza kasirika siku moja. Dada akaniambia alikutana na mtu ambaye anaweza kunyamaza 7 days 24/7. Naongei na mtu, anaingia kwa nyumba mahali anakaa, kila kitu ni ishara. Akitaka chakula anaonyeshana na kidole, analetewa chakula. Akitaka kuoga anaonyeshana na kidole. Dada akaniambia, hoi pastor, kumbe kuna watu ukasirika. Hii nilikuwa nafikiria mimi kumbe kuna. Nikamwambia ndio ujue ya kwamba kuna kitu Mungu alitaka kutoa ndani yako. So ilibidi dada sasa abadilike, maana sasa ameona hasira yake hakuna mahali inaenda. So akabadilika sasa, akawa furaha. Akiingia kwa nyumba ndiye ana furaha, maana anajua hapa akikasirika atakasirikiwa siku 7. Battles are not meant to break you, they are meant to make you. Let me close by saying, number 5, winning battles is the way to avoid depression in your life. Kuna watu umefinyiliwa kwa akili, kuna watu familia yako imefinyiliwa, ndoa yako imefinyiliwa. Let me tell you, the only way out is to win a battle. Unaposhinda hizo vita, you get out of depression. Kile kinakufinyilia ni nini mama? Kile kinakufinyilia ni nini? Ni watoto, ni mzee, ni biashara.
These are the things that oppress people. But listen to me, you just need to win that battle in the spiritual realms. Unastahili ushinde hiyo vita katika ulimwengu wa rohoni, na hiyo depression yako itaisha. Ndio maana nakuombea siku ya leo, naomba na mtu ambaye uko mbali, naomba na mtu ambaye hauwezi kufika Nanyuki, wewe ambao unaenda kanisani tofauti tofauti, I want to pray for you today that you shall win that battle and it will usher you into a new dimension. Bow down your hand wherever you are so that we close in Jesus' name. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya watu wote ambao wamenisikiliza asubuhi ya leo. Naomba ya kwamba neema yako Bwana na fadhili zako Mungu zikaonekane katika maisha ya wateule ambao wanatusikiliza katika mitambo hii. Nimeomba Mungu kwako, Mungu shujaa wa vita, ukapiganie watu ambao wametusikia, walio mbali na mahali wanaenda makanisani. You are God our help in battle. May you help them as they go, as they fight it out, wanapopigana vita za familia, vita za watoto, vita za biashara, vita za magonjwa, vita za kufinyiliwa, na kutangazia ushindi kutoka kwa studio hii in the mighty name of the Lord. Na uinuke useme, "I am a winner in the mighty name of the Lord." Oh, wewe ambao haujaokoka lazima ushinde roho ya dhambi. Sema, "Bwana Yesu, niko mbele zako, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu." Tunapomalizia, msikilizaji, ukiwa hapo tu, tunajua ya kwamba wanafunzi wetu wamekuwa nyumbani. I want to release a blessing upon all students ambao wanarudi shule. Tunarudi mwaka mpya wa masomo, ni Julai, lakini it's a new year ya masomo. Watu wanasonga mbele one class, and I want to pray for you. Nataka niwaombee wanafunzi wote. Kama ni mwanafunzi na mahali pote uliposonga karibu na redio yako, I want to pray for all the students wherever you are hearing me, ili kwamba Mungu awalinde mnaporudi shuleni, Mungu awe pamoja na nyinyi na Mungu awapiganie vita, vita zote ambazo ziko shule za devil worshippers, maroho ya giza, kukosa karo, kugonjeka mkiwa shule. Natangaza hizo vita zishindwe kwa jina la Yesu aliye hai. You are more than a conqueror in the name of the Lord. Baba, naomba kwa ajili ya wanafunzi wote wanaporudi shule, muhula mpya, mwaka mpya wa masomo, tunawaombea baraka zako Bwana, tunawaombea ulinzi wako Bwana, tunawaombea neema ikawe juu ya maisha yao, ulinzi wako Bwana ukawe juu ya maisha yao, waepuke kundi mbaya, waepuke kampani za kuwapotosha. Mungu, naombea wanafunzi ambao wanasikiliza asubuhi ya leo neno lako, uwatenganishe na maovu, uwatenganishe na magonjwa, uwatenganishe na attacks za shetani katika jina la Yesu Kristo. Nimewabariki wanafunzi wote mnaporudi shuleni na mtakaporudi, you shall make your parents happy in the mighty name of the Lord. Natangaza kwa kila mwanafunzi amjuaye Mungu, at your return for holiday, you shall make your parents glad in the mighty name of the Lord. Receive it, for that is your portion. In Jesus' precious name we have prayed. Amen and amen. God bless you.